Sasa imetimia saa 5 na dakika 36 saa za Afrika ya Mashariki. Tunaingia moja kwa moja kwenye mada kuhusu usalama wa wanafunzi shuleni. Jopo zima limewasili hapa kwenye studio, na kabla ya kushirikiana na wageni ambao tayari wamefika hapa studio ili kuchangia kwenye mada ya leo, mwenzangu Tobias Chanji yuko katika kaunti ya Kwale, anapata maoni kuhusiana na mada kutoka eneo hilo. Chanji, iwapo unanipata, chukua usukani.
Naam, shukran kabisa. Bila shaka kwa wale ambao wanafahamu mji wa Diani katika kaunti ya Kwale, wanajua kuwa mji huu wa Diani ni mji wa kitalii, na katika siku za hivi karibuni vile vile ni mji ambao umekuwa ukipata sana visa vya wale vijana wa mapanga ambao wamekuwa wakivamia wanafunzi na hata vile vile raia wa kawaida. Na hii leo tumefika katika shule ya msingi sekondari ya Mikaela kuangalia tu suala la usalama miongoni mwa wanafunzi, si katika ndani ya shule tu bali pia nje ya shule, na nitaweza kuzungumza na wasimamizi wa shule hii kutuelezea ni mikakati ipi ambayo imeweka kuhakikisha wanafunzi hawa wamepata usalama wa kutosha wakiwa hapa na vile vile nje ya shule hii. Tuanze na majina yako.
Asante. Kwa majina ni Bwana Shadrack Kalisa, msimamizi wa shule za Mikaela Academies, ukitaka Mikaela Group of Schools. Hii ni mojawapo ya shule zetu. Hii ni standalone junior secondary school na ninashukuru kwa kuwepo kwenu kwa shule yetu leo.
Tunajua eneo hili limekuwa sana na utovu wa usalama haswa kule nje, ikizingatiwa kuwa ni sehemu ambayo imekuwa na hawa vijana wa vipanga wamekuweko sana. Vile vile ni sehemu ambayo kuna utalii na kuna visa tu ambavyo vimetokea kuhusiana na suala la utalii. Kama shule hii mumeweka mikakati gani kuhakikisha wanafunzi wako salama wakiwa hapa pa shuleni na vile vile wakiwa nje ya shule?
Asante sana. Ni kama vile umesema, ni kweli tumekuwa na visa hapa na pale za ukosefu wa usalama, na sisi kama shule ambao tuko katika eneo hili tumechukua jukumu la kuhamasisha wazazi na wanafunzi wetu kuhusu umuhimu wa usalama, haswa wakiwa shuleni na wakiwa nje ya shule. Kama vile nimetangulia kusema, wakiwa hapa shuleni tunaangalia usalama wa wanafunzi wetu kwa njia mbili. Kuna usalama wa kisaikolojia ambapo yule mwanafunzi anastahili kuwa amekuwa prepared kujua anastahili kuanza usalama na yeye mwenyewe. Akitembea anahakikisha usalama wake uko thabiti. Na akiwa hapa shuleni pia ana haki ya kuhakikisha kwamba anaishi na wale wenzake vizuri. Kwa hivyo anapoangalia, anapozingatia mambo ya usalama, pia anahakikisha usalama wa wenzake uko sawa. Kando na hilo, tunaangalia usalama wa wanafunzi wetu na mali yao. Wakiwa hapa shuleni, tunahakikisha shule zetu ziko na ua. All our schools, we have 7 schools. Shule zetu zote ziko na fence kuhakikisha ya kwamba kama kuna hatari yoyote kutoka nje wakiwa shuleni wako salama. Na humu shuleni tuna walinda usalama. Wakati wa mchana tuko na askari ambaye anakuwa pale kwa gate, ambaye anahakikisha yeyote yule ambaye anakuja shuleni anaandikisha jina lake, na wakati mwanafunzi anatoka shuleni anaandikisha jina lake. Kama kuna mtu amekuja kuchukua mwanafunzi kutoka shuleni anaandikisha jina lake. Hiyo inatupatia ule usalama wa ule mtoto kuhakikisha akitoka shuleni akienda nyumbani tunajua alitoka na nani. Wakiwa hapa shuleni tuna askari ambaye anafanya patrol kuhakikisha kwamba hakuna hatari yoyote kutoka nje itaingia humu shuleni. Vile vile tuna usalama wa madarasa, tunahakikisha majengo.
Sababu hatari nyingine ambayo imetajwa haswa katika baadhi ya shule nyingi katika kaunti ya Kwale ni mijengo mibovu na vile vile suala la moto umetokea katika shule hii. Mtawezaje kuhakikisha kuwa usalama wa wanafunzi umezingatiwa?
Swala ya majengo tumehakikishia kwamba tumezingatia zile sera ambazo serikali ilitoa katika katiba yetu ya 2010 na Basic Education Act of 2013 imeelezea vile shule inastahili kuangalia usalama wa watoto. Kwa hivyo madarasa yote yetu yanafunguka kutoka nje kuhakikisha iwapo kutakuwa na hatari yoyote kutoka kwa darasa ni rahisi sana. Tukiangalia mabweni yote yetu yako na milango mitatu mipana ambayo kama kutakuwa na hali ya tatanishi yoyote itakuwa ni rahisi wale wanafunzi kutoka nje. Maabara yetu yote yana mlango zaidi ya mmoja. Mlango mmoja ni kuhakikisha ni ile exit. Kama kutakuwa na hatari yoyote Mwanafunzi anaweza toka nje kwa rahisi. Vile vile tumeangalia katika shule zetu zote kuna fire extinguishers. Ukienda around the compound utakuta outside the classes kuna fire extinguishers. Ukienda kwa dorms kuna fire extinguishers. Na iwapo kutatokea hatari, maana hatari huwa inatokea wakati wowote, kuna assembly ground ambao wanafunzi wanajua kukiwa na hatari watatoka wakimbie katika hiyo assembly ground. Kwa hivyo kama Mikaela Academies naweza sema tumezingatia sana mambo ya usalama wa watoto.
Kwa sekunde 30, ni sehemu pia ambayo swala la utalii limechangia sana. Kuna baadhi ya watoto mimba za mapema na kadhalika, sababu kuna wale ambao wamekuwa wakitafutwa na hawa watalii watu wa kigeni. Mnahakikisha vipi masuala kama hayo hayatokei?
Mambo kama hayo tunahakikisha kwamba kama vile nimetangulia kusema, tunahakikisha wale watoto wetu wote wana undergo counseling, wanaelimishwa psychologically, wanajua kwamba katika eneo ambayo ina utalii, na wanajua maisha yao ya baadaye si mapeni ambayo watapata kwa sasa. Wanatia bidii kimasomo ndio baadaye wawe na kazi bora, sio tu bora kazi. Yeah.
Shukrani kabisa. Ni Bwana Kalisa, meneja wa shule hii ya Mikaela, akituelezea tu kuhusiana na mikakati ambayo ameweka kuhakikisha kuwa usalama wa wanafunzi na walimu katika shule hii umeboreka. Kwako studio.
Asante sana mwenzangu Tobias Chanji kutoka shule hiyo ya Mikaela ambayo iko katika kaunti ya Kwale. Meneja wa shule hiyo ametaja baadhi ya masuala matatu muhimu na wageni hapa kwenye studio watakuwa wanazungumzia, ambao ni Patrick Lumumba, yeye ni mwanachama wa kamati za nidhamu shuleni. Karibu sana Bwana Patrick. Tukuwa naye Muath Jamal, ni mtetezi wa elimu. Karibu sana Jamal.
Thank you very much.
Na pia tunaye Sandra Musoga, yeye ni mkuu wa hamasa katika shirika la Save the Children. Karibu sana.
Asante sana Agnes.
Tumemsikia bwana meneja kule wa shule za Mikaela amezungumzia kuhusu usalama wa kisaikolojia wa wanafunzi, usalama wao binafsi, wa mali yao, na mambo ni mengi ambayo kwa kweli yatawekwa hapa mezani, tutakuwa tunayajadili na iwapo shule zinatekeleza, ni kusema tu ama kuna kwenda zaidi ya kusema. Lakini kabla ya hapo, naarifiwa kwamba mwenzangu Alan Ochanda kutoka kaunti ya Kakamega pia yuko tayari kusema nasi, atupe maoni ya wananchi kutoka kaunti ya Kakamega.
Naam, Agnes, kulingana na mada ni kwamba tumeweza kuzungumza na baadhi ya wakazi ambao kwa ukitazama jinsi mwenzangu Chanja alivyoweza kuzungumza na yule mdau kutoka sekta ya elimu moja kwa moja, ila hapa naweza kuzungumza na wale ambao ni wakazi wa eneo hili ambao pia ni wazazi ama hususan katika shule za msingi. Wenyewe wanasema kwamba huenda zogo hili la mimba za mapema kwa wanafunzi wa kike na pia kuweza kudhulumiwa kimapenzi huenda limekuwepo kwa muda mrefu, ila limekuwa likiweza kukaja kuweza pengine kuwa tu likisikika kwenye minong'ono, ila pengine kisa kile cha shule ya wasichana ya upili ya kitaifa ya Alliance kimeweza kutoa ama kuweza kufungua tu na kuweza kupena sauti kuhusu pengine yale madhila ambayo watoto wa kike ama wanafunzi wa kike wanaweza kuyapitia katika shule za upili na pengine huenda pia katika shule za msingi huenda pia wanaweza kudhulumiwa, ila pengine visa hivyo ni vichache mno. Ila pia swala la pengine wale wanafunzi wa kiume kuweza pengine kuhujumiwa na kudhulumiwa kimapenzi na walimu wa kiume, japo halijaweza kuwa kiripotiwa, ila pengine huenda visa hivyo pia vipo. Ila tuweze kuzungumza na baadhi ya wakazi hapa ambao pia ni wazazi, ambao ni wadau wakuu katika sekta ya elimu. Jina na pengine bila kutaja shule ambayo mwanao anasoma, utueleze una mwanafunzi katika darasa lipi ama gredi ipi, na utueleze wanafunzi wa kike katika shule za upili na shule za msingi wapo katika hatari ya kuweza kudhulumiwa kimapenzi, na pengine mambo haya hayawezi kuwa yakiweza kutoka nje.
Kwa majina naitwa Elvis Malova, niko na mtoto kwa grade 3. Mambo ya kudhulumiwa ni kwanza sisi tunafeli kama wazazi, kwa maana hatuwezi elekeza watoto wetu vizuri kwa maisha ambayo ilikuwa kitambo vile walikuwa wanatengenezwa. Kitu ya pili, ningependa pia kulaumu shule. Mashule siku hizi zimeanza kufanya biashara, wanasahau kazi yao ni kumake sure hao wanafunzi wanakuwa kwa line mzuri in terms of discipline na character development. So wanawacha wanafunzi hivyo, wanafunzi wanafikiria maneno ya pesa kuunda. Siku hizi shule mingi zinafikiria maneno ya pesa kuunda. Sisi wazazi tumefail kutengeneza watoto wetu wakwe kwa kila asubuhi unaingia kama saa 4 usiku, Uko na nafasi na kukaa na mtoto wako kumuongelesha jinsi anafaa kuwa vizuri. So vitu mingi ambazo zinatendeka saa hii kama ile mambo ya Alliance inatokana kwa sababu wazazi pia wamefail na walimu pia wamefail kwa majukumu yao ya kuimarisha watoto wao upande wa kuwakuza kwa mambo ya talent na vision zao.
Nikikuuliza unaweza kusadiki kwamba wazazi wamefeli, walimu wamefeli, ila nyinyi ndio mihimili mikuu katika ule pengine utu bora wa wanafunzi hawa kuweza pengine kuwa wakiweza kuzungumza wanapodhulumiwa. Ni nani sasa awe akitwikwa jukumu la kuweza kuwapa ule ushauri na kuweza kuwaambia kwamba unapodhulumiwa piga kelele? Nani aweze kuwa jukumu, mzazi ama mwalimu?
Sasa unajua kuna wale watoto wenye wako boarding, Ochanda, ningependa kusema kuwa kuna watoto wenye wako boarding wako day. Watoto wengi wenye wanadhulumiwa wengi hawezi sema, inakuwa ni ngumu sana. So lazima uone venye mtoto wako anaweza kuwa rahisi maybe na mama ama na baba. Na ni watoto wachache sana huwa wanasema, lakini wengi wananyamaza tu hivyo mpaka venye inalupuka venye imetendeka saa hii. So tungelipenda kuambia Minister of Education kuwa ni high time pia waangalie issue ya kudhulumiwa wa watoto. Kwa maana watoto wanadhulumiwa na waongei. Alafu kuna kitu department inaitwa guiding and counseling. We want the education ministry wa enforce weke pesa so that watoto pia wanaweza kuwa free kuongea na kueleza maneno yao. Asante.
Asante sana, tuweze kumpatia nafasi pia mwenzako hapa, jina utueleze bila kutaja shule ambayo mwanao anasoma na una mwanafunzi katika shule ya upili, shule ya msingi, na hali ni vipi? Wewe kama mzazi una imani kwamba mwanao akiwa katika yale mazingira ya shule yu salama, na kama hayuko salama jukumu ni la nani?
Asante. Kwa jina Monita Owen Msoma, nikiwa mzazi wa mwanafunzi ambaye ako shule ya chuo cha upili na pia kuna wale ambao ya primary school. Kwanza nitasema ya kwamba tukilaumu mwewe pia tulaumu kifaranga. Watoto wetu kama wazazi nafaa tuwe na uhusiano mzuri kati ya wanafunzi ama mtoto na mzazi, ili kitu kikifanyika shuleni awe anaweza kuambia mzazi wake ya kwamba nimeona haya na yale yakifanyika shuleni. Lakini tunasema ni kwamba mtoto mara mingi hukaa sana na mwalimu kuliko mzazi. Ukiangalia vile tunafunga shule zetu, mara mingi mzazi anakaa mtoto muda mrefu sana, ni mwezi mmoja, na wakati wa Disemba labda mwezi mmoja na nusu. But huu muda mwingine wote mtoto akiwa kutoka mwaka wa 3 hadi miaka 18 anakaa sana shuleni na walimu. Tunaomba walimu ya kwamba muwe pia wazazi, msijifanye hamjui ya kwamba mtoto akikaa shuleni ni wewe inafaa kuwa mzazi wake. Tukiweka watoto wetu shuleni tunahakikisha tunajua ya kwamba wako safe, kwa sababu mostly wako mahali pako entrusted, pamewekwa mahali pamoja ambao hawafai kudhulumiwa na wale ambao wanafaa wachunge. So tunaomba serikali pia ikuja na penalties ambazo zinaweza saidia walimu wawili watoto wakishikwa na wawekwe ndani maisha. Nafikiri mara mingi mwalimu akikosa ni either wanafuta yeye kazi ama wanamtransfer kwenda kwa shule nyingine, na hiyo inakuwa ni mtindo ambao unaendelea kila wakati. Tumeona walimu kadhaa ambao tumeona cases kama hizo primary school, mwalimu badala afutwe kazi ama ashikwe, wanamtoa kwa hiyo shule wanampeleka shule nyingine. So unapata mna transfer shida kutoka kwa shule moja kwenda kwa nyingine. Tunaomba serikali iingilie kuhakikisha kwamba mwalimu yote ambaye anapatikana na dhuluma kama hiyo wawekwe ndani, na ikiwezekana apoteze kila kitu yake ambayo amefanya katika shule.
Unaposema wanafunzi hawaongei, pengine tuseme walimu ambao wana jukumu la kuweza kuwa wakiweza kuwapatia elimu na kuweza kuhakikisha kwamba wanahakikisha mazingira ambayo ni bora kwa wanafunzi hao hususan wa kike, ila pengine kuna uwezekano kwamba huyu ambaye ni mwalimu amegeuka kuwa sasa anawanyapia na ameweza kuwateka kiakili, yani kuwa manipulate hivyo kwamba wanafunzi hao wanateseka, wanadhulumiwa, ila hawazungumzi, hawatoi siri hizi na baadaye kuweza kulipuka. Nyinyi kama wazazi, tumeona pia mfumo wa elimu umeweza kubadilika, hamna adhabu shuleni, wanafunzi pengine wameanza kuzoeana na walimu sana. Hilo pia pengine huenda kuna mwanya ambao unatoa madhila haya kuweza kutendeka kwa sana.
Huo mwanya upo, na huo mwanya unaweza zibwa namna hii. Haya mashule yote yako na wale tunaita sponsors. Sponsors mara mingi huwa ni kanisa. Kanisa itenge nafasi ya either kama ni Katoliki itenge wakati wa watu guiding and counseling kutoka watu nje, ili waweze kusikiza wanafunzi wanasema, kwa sababu kweli ni kwamba mwanafunzi hawezi shtaki wake. Mara mingi huwa wametekwa nyara ya kwamba ukifanya hivi mimi nitafanya hivi. But tukiwa na uwe na uwazi ya kwamba tuwe na kanisa sponsors ambao wako keen kufuatilia wanafunzi wanakaa namna gani shuleni, kuhakikisha kwamba tuwe na vitengo ambavyo viko pale. Hivi vitengo vya guiding and counseling hivyo vinaweza saidia hawa wanafunzi.
Asante. Pengine wa mwisho kabisa, kwa kifupi sana, jina, wewe ni mzazi na mzazi, mwanafunzi wako yuko katika grade ipi ama kidato kipi?
Naitwa Collins Lumumba, mwanafunzi, mtoto wangu Adrian Miliano ako junior secondary na kuna wajirani anaitwa Mama Magi. Kwa hivyo Magi ni ule msichana ambaye ako na ile cerebral palsy. So tunapozungumzia maneno ya wasichana, tuangalie pia hawa watoto ambao wako na cerebral palsy, kwa sababu hao ni wale ambao hawaelewi chochote, wako na changamoto. Kwa hivyo mtu asije akachukulia advantage. Kwa hivyo ningeomba pia serikali iangalie kwamba maneno ya wasichana shuleni ikuje na sheria kwamba tutakuwepo na masaa fulani, yani hiyo uhusiano ya mwanafunzi na mwalimu, how close should it be? Kwa hivyo lazima tuangalie hiyo, na pia tuangalie kwamba tunapolea wasichana, unaangalia kama ningempongeza sana senator ule wa nominated senator kutoka Kisii. Kuna mambo amesema kwamba alikataa, na ukiangalia wale maseneta ambao wanaenda masafari zingine, anauliza are they expert in everything? Wale nominated MCAs tunaangalia kwa nini wanakuwa wasichana fulani ndio wanakuwa nominated. Kwa hivyo lazima tuangalie maneno ya wasichana, tusipoangalia ni jambo kubwa linakuja huku mbele.
Naam.
So dakta.
Naam, asante sana Agnes, ukiweza kuwasikiza maoni komavu kweli kweli. Wenyewe wanasema kwamba zile shule ambazo ziko chini ya usimamizi wa kanisa tofauti, iwe ni kanisa la Kianglikana, Kikatoliki, la Marafiki, kanisa lina nafasi pia kuweza kuingilia kati na kuhakikisha kwamba kuna ule pengine mwongozo ili kuweza kupunguza madhila haya. Kando na wanafunzi hawa wanapofika shuleni, pia pawe kuwa na ile idara ya kutoa wosia kwa wanafunzi. Ila wenyewe wanasema kwamba wanapolaumu wazazi, pia walimu walaumiwe, ila liwe ni jukumu ambalo linaweza kutwikwa wote na kuweza kugawana jukumu hilo kwa faida ya mwanafunzi ambaye yupo shuleni, mazingira yakiwa bora kwake. Agnes.
Asante sana mwenzangu Alan Ochanda kutoka kaunti ya Kakamega. Bila shaka wazazi pale Kakamega wametoa hoja nzito sana ambazo zinahusu usalama wa mwanafunzi akiwa shuleni, na pia kuna huyo mzazi ambaye ametoa wito kwa mtoto aliye na mahitaji maalum kuhakikisha pia amelindwa inavyostahili, kwa sababu wengi wao wanadhulumiwa kutokana na maumbile yao, kwa sababu hawana uwezo hata wa kulalamika au hata kujieleza vizuri. Ni hoja ambazo kwa kweli zinaumiza nafsi kwa yule mzazi ambaye anasikiliza. Tukiingia sasa hapa kwenye studio, na ningetaka tutaanzia na Patrick kwa sababu wewe uko katika kamati za nidhamu katika shule mbalimbali humu nchini. Hali ikoje? Ni ya kusikitisha ama tuko katika mahali ambapo tukirekebisha mwanafunzi atakuwa salama akiwa shuleni?
Asante. Ninataka kushukuru kwanza mzazi ambaye ameongea kutoka huko Mombasa. Yale ambayo amesema ni vitu za maana sana, sababu the guidelines kutoka kwa Ministry of Education, number one is the safety of our children. And the safety of our children will start, number one, with the perimeter wall of the school.
Kuhakikisha shule iko na ua.
Kuhakikisha kwamba hiyo shule imefungwa vilivyo, imezingirwa, isipokuwa some people have perimeter wall na wengine mashule za nyumbani zengine wako na singenge.
Imezingirwa vizuri.
Na utapata ya kwamba kuna shule zingine ambaye watu hutembea kutoka kwa gate ndani ya shule na kupitia upande ile ingine.
Wanapata njia ya mkato
There is no safety in that school at all. After fencing of the school, then you must have a very proper gate ambaye mtu yeyote akiingia ndani ya shule anajulikana ni nani na anaenda wapi, iwe day school or a boarding school. Na ambaye kama anataka kuingia ndani ya shule ni lazima kuna askari ya kumwelekeza pale anaelekea, aidha kwa ofisi ya mwalimu mkuu ili aweze kutatua mambo yake. Ndio tunajua ya kwamba shule iko na security and safety. Then within that school again, the environment around that school or within the school, what about the sanitation? What about water?
Usafi.
You know, these are things that we are talking about on the safety and security of children. Tumeona mashule zingine ambaye hawana choo ya kutosha ama choo nzuri, mpaka mtoto anaenda anaanguka ndani ya toilet. Ishafanyika Kenya hii. Na hiyo ni mbaya sana.
Hata kisa kilikuwa cha wiki iliyopita.
So those, yes, hizo ni vitu ambayo inatakikana inaangaliwa, sababu hizo ndio safety ndani ya shule.
Tukishikilia hapo kabla hata hujaendelea zaidi, kuna hoja ambayo umetaja kuhusiana, umeunga mkono yule meneja wa shule moja katika kaunti ya Kwale kuhusu kuweka ua ndani ya shule, kuweka ua ambalo litazingira shule kuhakikisha usalama wa yule mwanafunzi na mali yake akiwa ndani ya shule.
Yes. Yes. That's right.
Ukatoa mfano, kuna zile shule haswa katika maeneo ya mashinani hazina ua la kuwazuia wale wapita njia kuingia, na baadhi wanatumia ama wanatumia huo mwanya kupitia ndani ya shule.
Yes.
Sera ama sheria, kuna sheria ambayo inakinga na wale ambao wanatumia huo mwanya kutengeneza kama njia ya mkato ndani ya shule ili kuvuka ng'ambo ya pili, wanafaa kuchukuliwa hatua.
Sheria iko na hata imeandikwa na imesemwa na Ministry of Education ya kwamba ikiwa kwa geti ya shule lazima waandike pale "no trespass." Are we together? And then at the same time waandike "no through way."
Tuwe
Hakuna njia ya kupita. Sasa unajua hizo vitu walimu wengine huchukua kama kawaida.
wanachukulia mzaha.
Wanachukulia mzaha, na hizi ndio inafanya mwanya hizi inafanya insecurity utendeka kwa shule. Hizo ndio vitu ambaye inatusumbua hata hapa Nairobi. Namba 3, ujue ya kwamba hata kama tumesaa zingira hizi shule na tumewachilia hivyo, kuna watu ambaye wanaruka kwa fence ndani ya shule, na hizi ni vitu ambaye tunaona kila siku na tukasema ya kwamba kila shule ikiwezekana iwe na CCTV, which is very important. Ninakueleza juzi kuna mtu amekuja amebomoa dirisha akaingia ndani akabeba vitabu ya watoto, but it was a Saturday, so we had to go back on that Saturday, follow up. By that time this thing happened and what happened, because we were now on the watchman and some workers who were on the duty on Saturday, until we found a person crossing, jumping over the wall, walking across the field, mingling in the middle of the classrooms and breaking and entering into a classroom. Anatoka na vitabu, anaangusha chini, now we are just watching. And then he takes them and throw them again outside the fence. Are you seeing that?
Naona.
So these items like CCTV is really helping us.
Na kwa shule ambazo hazina CCTV, shikilia hapo. Kwa zile shule ambazo hazina CCTV zitamnusuru vipi huyu mwanafunzi?
Yes.
Kwa sababu huenda atasemekana wanafunzi fulani wa darasa fulani ndio mtatoa vitabu na wao kwa kweli hawana hatia.
Ndio hata ndio walitoa.
Shikilia hapo Bwana Patrick. Mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno, lakini tutakaporejea mwendo wa saa 6 kamili, mwenzangu Bramwell Bwire atakuwa anapata maoni ya wazazi au walimu kutoka kaunti ya Kisumu na pia kuwahusisha wageni wengine ambao wako kwenye studio. Nachukua pumziko fupi tu, usiende mbali. Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya tatu ya kipindi chetu cha Yanayojiri, tukiendelea na mdahalo kuhusu usalama wa wanafunzi wakiwa shuleni. Tumeanza mjadala na bado tunaendelea. Kwa hivi sasa mtazamaji, tutaenda mbashara hadi katika kaunti ya Kisumu ambapo mwenzangu Bramwell Bwire anazungumza na walimu. Tumsikilize.
Shukran sana Gakunga, ulivyosema ni kweli kwamba tupo hapa katikati mwa jiji la Kisumu na hii leo tunazungumzia swala zima la usalama wa wanafunzi shuleni. Ni swala ambalo labda huenda limekuwa likitikisa nchi kwa muda ambao umekuwa ukipita, na ulivyosema ni kweli, niko hapa na baadhi ya walimu ambao nataka niweze kuwashirikisha moja kwa moja waweze kutueleza anaitwa nani, shule ipi hii ambayo tupo, na je, mustakabali mzima wa usalama wa wanafunzi shuleni unaelewaje kuhusu swala zima za usalama wa wanafunzi shuleni, na labda je, unafanya nini kuhakikisha kwamba wanafunzi hapa shuleni wako salama?
Shule yetu inaitwa Bishine School. Tulianzisha last year Tumekaa hapa sasa mwaka mmoja na nusu, na kwa ukweli tunahakikisha kabisa watoto wetu tunawaweka kwa usalama. Tukichagua walimu, tunajaribu sana tuchague walimu wenye hawatumii viboko, wenye wamesoma vizuri na wanajua maisha ya watoto. So tuko na policy ya kusema hakuna kuchapa mtoto yeyote. So akikosa nidhamu, kuna vile tunatetea, lakini hatuchapishi watoto at all.
Labda hapa ikiwa ni katikati mwa jiji la Kisumu, kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika pembezoni kidogo, ni viunga vitongoji duni vya hapa Kisumu. Labda wanafunzi mnahakikishaje wakiwa hawapo hapa shuleni, labda wako hapa nje wanaelekea nyumbani, usalama wao uko vipi?
Watoto wetu kwanza tunawaelimisha juu ya usalama, tunawaambia wasiongee na watu wenye hawajui. Na ukiangalia shule tumeweka ukuta, watoto hawatoki bila mzazi ama bila mwalimu, so hawawezi kutoka nje wakuwe peke yao. Wakitoka nje wanakuwa na wazazi na wenye wanawachukua, na wakiwa ndani tuko hapa nao na tunawaangalia kabisa.
Nizungumze na mwalimu ambaye anahusiana na hawa wanafunzi moja kwa moja. Kila siku wanafunzi, kuna swala zima la nidhamu. Kuna mwanafunzi ambaye labda kidogo ako na nidhamu ambayo imepotoka, na wamesema hapa sheria ni kwamba hufai kumpiga mtoto. Inashuhudiwa kwingine labda mwanafunzi ameweza kupigwa na mwalimu, labda swala kama ile, nini kinafaa kufanyika?
Ni mwetu swala kama hilo halitokei, lakini likitokea kwa shule zingine kuna vitu vingi mwalimu anaweza fanyiwa, na kwa sababu hatutaki mwalimu apelekwe jela kwa mfano, tunahakikisha kwamba kila mwalimu anajua ubaya wa kuadhibu mwanafunzi, na kwa hivyo hapa shuleni mwetu sisi huwazawadi wale wanafunzi ambao wanafanya vizuri, ili wale wengine ambao hawana nidhamu waweze wakatiwa moyo, wakatiwa mioyo ili wasifanye kitendo hicho tena. Na tunahakikisha ya kwamba wazazi pia wameelimishwa kuhusu haki zao kama wazazi. Wanafunzi pia tunawaelimisha, wanajua haki zao za shule, za nyumbani. Kwa hivyo hata wakikosa wanajua kwamba nina haki hii, na kwa hivyo kuna jinsi ambavyo nafaa kukosolewa, si eti nachapwa ama nafanyiwa kile kitu ambacho kitaniumiza mwili.
Swala zima hilo la haki. Sasa naomba niweze kumaliza na ndugu yangu ambaye yuko hapa, utatueleza jina lako na vile vile utuambie, je, tukimalizia nini ambacho labda wito wako kwa wadau wote, kwa sababu unazungumzia mwalimu, nazungumzia mwanafunzi na tunazungumzia mzazi, wito wako kwa wadau hao wote watatu ili kuhakikisha kwamba shuleni ni mahala salama kwa mwanafunzi ni upi?
Kwa majina naitwa Lucas Otieno, mkurugenzi wa hii shule hapa. Jambo la kwanza ningependa kuzungumzia kuhusu hilo swali ambalo umeuliza, ni swali ya maana sana. Na kile ambacho ningependa kusema, usalama ya wanafunzi katika shule ni jukumu la kila mmoja wetu, wazazi pamoja na mwalimu. Na hata wakiwa wanatoka pale ama wanatoka kule nyumbani, ni vizuri wazazi wetu kuhakikisha ya kwamba mtoto ako salama akitoka shuleni na akifika shuleni. Na wakati wanafika mahali hapa, ni jukumu letu kama walimu kuhakikisha watoto wetu wako salama. Ndio maana sisi kama shule tumeweka mikakati kabambe kuhakikisha wakiwa hapa ndani, usalama wao imewekwa juu sana zaidi ya kila kitu. Na mimi ni kama mwanaharakati ya watoto, yule ambaye anasimamia watoto na kupigania haki ya watoto, singependa wakati mtoto anafika shuleni anapatikana na shida yoyote ya usalama. So kama shule ya Bishine, hiyo ni kitu kimoja tumeweka mbele sana. Ndio maana hata wakati uliingia hapa kwa hii shule kwa gate, ulipata kuna mlinzi hapo yule ambaye alikukaribisha, na ulipata ya kwamba hii lango letu limefungwa. Yeyote yule angependa kuingia mahali hapa anaona usalama ya hali ya juu. So kama shule tumehakikisha usalama ni kitu ya kwanza, tumepeana kipao ya mbele sana. Asante sana.
Shukran sana na kila laheri wakati ambapo tunaendelea kuhudumia taifa hili. Gakunga, ni dhahiri shahiri sasa kwamba swala zima la usalama wa wanafunzi ni kitu ambacho hatuwezi kutoroka kutoka nazo, kwa sababu kumekuwepo na swala zima la wanafunzi kuweza kuadhibiwa kupita kiasi. Tumeshuhudia labda vile vya wanafunzi wa kike kuweza kuviziwa na baadhi ya watu ambao hawana hulka njema katika jamii, kisha baadaye tunashuhudia visa vya mimba za mapema na visa vya wanafunzi kuweza sana ambao labda unahitaji vile vile Lazima ni sharti wote tuweze kuweka mikono pamoja kuhakikisha kwamba jamii ya kesho inakuwa ni jamii angalau jamii ambayo ina maono ya kuboresha jamii hata zaidi. Kwa hivyo toka hapa katikati mwa jiji la Kisumu, moja kwa moja kwako Gakunga studio.
Asante sana mwenzangu Bramwell Bwire kutoka mji wa Kisumu. Na walimu pale wamezungumzia masuala mengi, na lile ambalo limejitokeza wazi pale ni kuhusu historia ya mwalimu. Tutakuwa pia tunaangazia hilo. Sasa tuangazie pia kuhusu taarifa moja kutoka eneo la Lari, kaunti ya Kiambu, ambapo jumla ya shule 10 zimefungwa kwa muda usiojulikana katika eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, kufuatia vurugu na uharibifu uliotekelezwa na wanafunzi. Je, wanafunzi hawa ni wahalifu au ni sauti zao ambazo hazikusikilizwa kwa muda mrefu? Mwandishi wetu kutoka kaunti ya Kiambu, Kimaku Chege, amezuru eneo hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Shule 10 katika eneo bunge la Lari, baadhi ya madarasa yamechomeka, ofisi za walimu zimeharibiwa na wanafunzi wameondoka shuleni kwa upole, ilhali wengine wakiondoka kwa hofu na ghasia. Shule hizo ni pamoja na shule ya wavulana ya Kijabe, ile ya wasichana ya Kijabe, shule ya wavulana ya Lari, shule ya wavulana ya Kirenga na shule ya wavulana ya Gatamayo. Wazazi wameelezea hofu na hasira yao, wakilalama kuwa hali hii imezua taharuki. Cha kutonesha kidonda zaidi ni kwamba mzigo wa ukarabati sasa ni wao wataubeba.
Wazazi, we are very bitter about it. At the same time we are very sorry about it, sababu tutaingia kwa mifuko yetu kugharimika.
Kwa sasa hakuna mwelekeo rasmi wa lini shule hizi zitafunguliwa. Kufikia sasa hakuna taarifa kutoka kwa idara ya elimu kuhusu namna hali itakavyodhibitiwa.
Nyumbani hakuna maneno ingine, tuende na watoto until further notice. Na tulikuwa tumelipa fees yote kwanza, kama mtoto wangu ako form 4. Sasa si unaona?
Huku serikali ikisalia kimya, swali kuu linaloibuka ni je, wanafunzi wako salama shuleni? Na nini hasa kinachowasukuma kuchukua hatua kama hizi? Kimaku Chege, KTN, kutoka kaunti ya Kiambu.
Hata swali langu ambalo nataka kuuliza ni kuhusiana na hiyo taarifa ya Kimaku Chege. Ni jumla ya shule 10 kutoka eneo bunge moja. Itafikiaje sasa hatua kama hiyo imechukuliwa? Ni wanafunzi kuwa watundu ama ni kusukumwa hadi inafikia sasa? Ili tuweze kusikilizwa, tutachukua hatua kama hiyo. Simtetai mwanafunzi, lakini sasa tunataka kuangalia hali halisi. Sijui Jamal utajibu hilo swali pia kabla ya kuwahusisha wenzako.
Shukran sana dada Agnes. Mimi ni mmoja wa mtetezi sana wa masuala ya elimu, na kwa hili jambo ambalo limetokea Kiambu, shule 10 zimeweza kuchomwa, wanafunzi sahihi tunavyoongea wanatafuta usafiri kwenda nyumbani. Kuna kauli huwa tunasema, any rule made for us but not by us is not for us,
Sheria ambayo inabuniwa kwetu sisi na sio sisi, hatujahusishwa, sio yetu.
na hatujahusishwa, hiyo siyo sheria yetu.
Haya, tuelimishe.
Na ni jambo la kwamba unaleta wale wanafunzi pamoja ambao huwa tunaita public baraza, kwamba sisi kama shule aidha PTA wanakuwa hao ambao wanawakilisha wazazi wa darasa, board of management ambao ni wazazi wa shule kwa ujumla, na other stakeholders, hata ma OCS wa hiyo area hualikwa. Mwanafunzi uko hapo anaambiwa nataka kuleta hii ile sheria ambayo unaona mnabadilishwa wakati wa malazi, wakati wa kuamka ama wakati wa chakula. Wanafunzi wanatoa maoni yao. Hata kwa bunge tunaona pia majority ndo wanashinda. Sasa iwapo wale wanafunzi watasupport hiyo sheria kwamba ipitishwe kwa manufaa yao, sababu wao ndo itawaathiri, itakubalika na wanafunzi watakuwa sawa. Mfano mzuri naweza kuambia, huwa tuko na sikukuu. Sikukuu inapotokea, mwanafunzi kama yule ukimwambia utaenda kutoa sikukuu kesho asubuhi, na sikukuu ikiwa ni kesho, mwanafunzi kama yule, na ile ni psychology, anaweza fanya chochote kwa sababu anataka kwenda kutoa na familia, anataka aende aone marafiki. Sasa hatuwezi mlaumu. Kwa nini? Mimi ni mwalimu wa miaka ijayo, baada ya miaka kama miwili, lakini sisimami upande wa wanafunzi. Ni yule tunasema naked truth is always better than a dress lie. Ukweli siku zote tunafaa tuupe kipaumbele. Kwa nini huyo mwanafunzi yeye ndo ako shule, yeye ndo anajua ni nini kilomita hapa shule? Kwa nini mwambie sisi tunataka tufanye hivi? Na kwa sababu tunafanya hii, sababu ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, ya tatu ni hii.
Na ukiona wanafunzi, kuna wakati pia wanafunzi huchoka mashuleni, iwe hakuna jambo lolote ambalo pengine limewakera ama limewaudhi, lakini kuna ule uchovu. Kwa amechoshwa mawazo ya kinyumbani, hali ya kifamilia, mazingira ya shule, marafiki, uraibu, wana mambo mengi, hususan shule za mabweni.
Amechoshwa na nini?
Wanafunzi kama wale, kama nyinyi walimu unapogundua, utagundua sababu kuna dalili. Hata kama magonjwa makuu, ukimwi una dalili, hata uchovu una dalili. Unapogundua wanafunzi wamechoka, unaweza kukaa na wao chini, tufanye vipi? Sababu kama uchovu, mnaenda relaxation, hata kama muende nyote nyumbani siku mbili mrudi, it is okay, mtaenda nyumbani na mtarudi hapa muendeleze masomo yenu.
Na sasa wakipewa baada ya mwezi tena waseme tuna uchovu, tupewe tena.
Shukran sana dada Agnes. Kuna watu huwa wanaitwa psychologist. Kuna department inaitwa career counseling. Kuna department huwa iko shule ni ya guidance and counseling. Je, department hiyo kazi yake ni gani? Ndani ya Kenya hii kuna motivational speaker. Iwapo watakuja wakupate wewe ndio student hapa, watakubrainwash hata utakubali kukaa shule miaka 2 bila kwenda nyumbani. Je, department kama hizo za guidance and counseling zinachukua uamuzi gani kuweza kuwasaidia wanafunzi? Si mambo tu ya kusoma kusoma kusoma, no. Ni wakati kwamba hii siku ya leo tutamuita mgeni huyu. Mimi kama mimi ni certified motivational speaker, certified mentor. Nimezunguka hadi Kakamega, nimeenda kuongelesha more than 5000 form 4s. Iliwekwa na mheshimiwa wa huku, ilikuwa ni annual mentorship program. Nimekuwa hii ingine iko hapa South B wa Boys High School na form 4s. Ni unawaongelesha, unapata ukitoka hapo wanakufuata, wanakuambia Mr. Mwadh, I have 1 2 3 issues. I have 1 2 3 issues. Unashindwa, utakaa hapo hiyo siku ulale hapo ndio utatue suluhisho ama utaenda uje siku nyingine.
Na kwa sababu tuko hapa kumsaidia, wakati unapojitokeza kuzungumza na wale wanafunzi na idadi yao ni kubwa na wote wako karibu, matatizo hayafanani, unafaa kujileta katika kiwango kipi unapozungumza nao?
Shukran sana dada Agnes. Umeenda unaona wanafunzi ni zaidi ya 5,000. Mimi nilikuwa mwanafunzi. Mimi nilikuwa kiongozi mkuu wa shule niliyosomea na ilikuwa shule ya bweni. Sasa najua changamoto mnazopitia ndani ya mabweni. Najua changamoto za ukosefu wa lishe bora. Najua changamoto za ukosefu wa maji. Najua changamoto baina ya uhusiano wa mimi mwanafunzi na mwanafunzi mwenzangu lakini ambaye ni kiongozi. Nitamwambia nini? Kwamba if you are going, I am from there. So huko pia unaelekea, mimi ni kitambo. Unamwambia kama ni single parenting, mimi pia nimekuwa nimelelewa na single parenting. Mimi pia nimechota maji kwa kisima, na kama mimi sijachota soma vitu hata watu ambao ni prominent person, tulikuwa tunajua prominent leaders, unaona kwamba maisha yalipoanzia ni kwa village. So unawaambia watu wanaanza hapo. Ni lazima upersevere, whether like your parent akona ignorance, akona negligence, but ni mtu ako, it is none of business. Wewe focus. Your dream is to change back home. Ndio maana uko hapa shule. So akitoka hapo kuna ile vision, I must change. I am living to inspire. Anakufuata, anakwambia, sababu ushampatia vision, this is the vision. Anakwambia mimi nataka hivi na hivi na hivi. I have been trying this and this and this. Niko na shida na mzazi, niko na shida na guardian. Guardian amesema iwapo nitakosa alama ya C hata nilipia karo. Nina hofu ya kurudi nyumbani. Namwambia sasa, wewe huna tatizo, wewe unajitahidi. Guardian ndo anafaa aende aone psychologist aweze kuambiwa kila mwanafunzi ako na uwezo tofauti. Kuna mwenye ambaye, ndio maana CBC imeletwa, kuna mwenye ambaye atafanya vizuri kwa masomo. Ndio maana kila mtu, hatuwezi sema kila mtu aende akuwe daktari. Kama wewe utakuwa comedian, kwa nini akukazanie upite uende daktari? Na both comedian and doctors both heals, wote wanatibu but in a different angles tofauti.
Wanatumia mbinu tofauti. Haya, shikilia hapo Jamal. Mtazamaji, kwa hivi sasa ninaelezwa kwamba afisa mkuu mtendaji wa taasisi ya mawasiliano nchini yuko katika mbele ya kamati ya bunge, anazungumzia kuhusu hatua iliyochukuliwa na serikali ya kuzima baadhi ya runinga ikiwemo KTN baada ya kupeperusha matangazo mbashara ya maandamano ya Gen Z. Tumsikilize anazungumza. Mugonyi anazungumza mbele ya kamati ya bunge, kisha tutarejea kwenye mazungumzo.
And say this year's projection might not necessarily support this realizable income. Now we are almost in the first, this was 2023-24. What was the without anticipating the figures, what were the revenues for 2024-25?
24-25, we were already at 13 billion.
In terms of the forecast versus realization?
13.7 billion. We are at 106%.
106%.
106%, yes.
So I'm not wrong in what I'm asking.
It's the environment which has become more difficult, Chair, not necessarily.
Yes. Vice Chair?
But Chair, yeah, Chair, you know, this question keeps on recurring to this one. Appropriation in aid, internally generated income. But how are you subjected to National Treasury approvals? Do you use internally generated income at source? Why will you be curtailed by National Treasury approvals? Is this thing you consider? Because this question keeps on repeating. I don't know why auditors, even next year, I know it will be there. So meaning it's a perennial thing. And this institution is unique in the
Matukio ni mengi mbele ya kamati hiyo, ambapo afisa mkuu mtendaji wa CA yuko mbele pale anahojiwa pia kuhusiana na masuala ya ukaguzi wa fedha. Ni ripoti ambayo ilitolewa na mkaguzi wa fedha za serikali, ndiposa Mugonyi, David Mugonyi anahojiwa na kamati ya bunge. Tutarejea kule baadaye, lakini sasa turejee hapa kwenye mdahalo wetu kuhusiana na usalama wa wanafunzi. Na Jamal, ulikuwa unazungumzia kuhusu umuhimu wa kumsikiliza mwanafunzi kwa sababu wanafunzi pia wanapitia changamoto nyingi. Ningetaka Sandra utazungumzia kuhusiana na kile ambacho amezungumzia, na pia tukitilia mkazo hiyo taarifa ya Kimakuchege ya kutekete shule, jumla ya shule 10 kufungwa kwa muda usiojulikana katika eneo bunge moja la Lari, kaunti ya Kiambu. Wakati hatua kama hiyo inayochukuliwa inatoa taswira gani? Ni utundu wa wanafunzi? Ni uchovu kama jinsi Jamal alivyosema, ama ni wanafunzi kuwa hawasikilizwi, sasa wanaona tumefika mwisho? Mbinu yenyewe tu ya kujieleza ni kutekeleza uharibifu.
Asante Agnes. Kwa kuanza ni kusema kwamba kawaida shule zinapaswa kuwa mahali salama penye hapana vurugu dhidi ya watoto. Na jukumu hilo ni la shule kuhakikisha kwamba mazingira ambayo wanaweza kuendelea haki yao ya elimu. So jukumu ni kwa shule. Yeah, that is the first point. Alafu ya pili, tuzingatie kuna sera gani pale shuleni ambazo zinasimamia actions zozote ambazo zinachukuliwa kwenye shule. Na vile mwenzangu Jamal amesema, sera zenyewe zinaeleweka, zinakubalika. Alafu the second part, kuna mikakati gani sasa, action kwenye shule kwa hiyo mazingira, kuna mikakati gani inachukuliwa kuhakikisha kwamba mambo inaendelea inavyofaa. Na kulingana vile amesema, unajua tumetoka, Agnes, enzi za watoto, unajua kuliko those are saying children are to be seen and not heard.
To be heard.
Watoto wanafaa waonekane, lakini
Na sio wasisikizwe.
sisi tulilelewa hivyo.
Analog.
Yes, analog. Saizi tuko digital. Mambo ni kujieleza, kueleweka na kuelezwa na kuhusishwa. Pia ukizingatia ni kiboko naongea. Saizi tunasema tunakaa na watoto kwa level yao, tunajaribu kwa jishushe, pia ujaribu kuelewana nao.
Jishushe.
So nadhani mikakati ya ambayo inafaa kuwekwa kwa shule saizi ni kuelewa environment ambayo tuko saizi, kwamba hatuko siku zile za
Miaka iliyopita.
miaka iliyopita, tuko kisasa na yes, tuanze kuelewa mazingira ya hawa watoto na ni nini huwa kinawasukuma na kujaribu kurespond kwa hiyo mikakati.
Huu ni mwamko mpya.
So kaka zangu hapa wamesema mambo ya counseling, Ushauri nasaha. Kuna mambo mingi I think inawakabiliana nao, mambo ya internet, Wanapenda kujicompare sana na wenzao, hii mambo ya uchovu. Na unajua Agnes, mfumo wa elimu Kenya sana sana shule zetu sana sana za upili ni shule za bweni. So watoto wako kule kwa muda mrefu, wanakaa huko, wanakula huko, wanashughulikiwa huko, wazazi tuko nyumbani. Na saa zingine inaweza leta ya hiyo disconnect ya kuelewa ni nini haswa kinaweza ku. So mikakati kama hiyo, na pia kujua katika shule kama kuna shida, procedure gani ziko, for instance, ambazo mwanafunzi anaweza kujieleza ama kuripoti, na baada ya kuripoti ama kuleta maybe wazo fulani, what is the procedure? Hiyo mambo inapelekwa aje mbele? How does it go? Kuna ile platform ama kuna ile response kusema kulingana na ile malalamishi tumepata, mikakati hii ndio tumechukua na tukubaliane kama jamii ya shule kwamba tunasonga mbele pamoja. La mwisho, nadhani na one of the ideas ama mawazo ya CBC ni kuleta mzazi karibu.
Tunahusishwa sana.
Tunahusishwa kwa sababu ilisemekana kwamba sisi tunapeleka watoto shule, tunaachia walimu.
Tunaachia mzigo wote mwalimu.
Kaa naye unirudishie mwezi moja, wiki 3, nikurudishie miezi 3, hatuelewi. Sasa CBC ile kujaribu kuleta pia mzazi karibu, aelewe maisha ya shule, masomo, yani awe involved, participate. So I think pia ni swala la jamii. Tusiwe kwamba kama mtoto yuko nyumbani ako nyumbani, kama ako shule ako shule. Yeah, I think kuna pia hiyo disconnect na pia hiyo mazingira it matters. Unaona kama mbona shule 10 ni Kiambu, shule 10 Kiambu, Kiambu peke yake, bunge moja.
Niyo bunge moja la Lari.
Imagine hiyo impact, fikiria tu hiyo impact kwa elimu kwa hiyo bunge.
Na hapo sasa ndipo swali ninauliza, kwa sababu Patrick Lumumba yuko kwenye kamati za nidhamu. Hizo kamati jukumu lake haswa ni lipi? Ni kutoa adhabu kwa mwanafunzi? Ni mwanafunzi afike mbele ya hiyo kamati kutoa malalamiko yake, na iwapo labda atalaumu kwamba mwalimu fulani ananidhulumu kwa njia hii ama ile nyingine, mwalimu ataitwa mbele ya hiyo kamati, ama hali ni ipi?
Madam Agnes, unajua kuna vitu mingi huongeleshwa nje, lakini mimi naongea kwa yale ambayo yanatendeka shuleni. Vile Bwana Jamal amesema, na yale inatendeka shuleni, number one, tunataka kitu inaitwa uhusiano. In a school kuna administration, the principal na naibu wake na maybe some seniors, a few, they are the administrators.
Naibu wake. Walimu ambao wako na vyeo,
Number one. Sasa hii uhusiano ya administration iko aje kwa walimu ambaye wanafunza kwa shule? Kutoka kwa walimu iko aje kwa learners, yani wanafunzi?
wanafunzi
Bado tuko tu pale, ndio hii mambo ikuje kutokea. We are still starting from there. Uhusiano mzuri kati ya administration to the teachers na kwa wazazi, wanafunzi, alafu kwa wazazi sasa.
Kwa walimu, kwa wanafunzi
Ile uhusiano tena kwa shule na wazazi iko namna gani?
na wazazi,
Unaona, hii ni kitu ambayo tunaona kila siku. Alafu ikitoka pale, ina hii uhusiano kwa shule na neighboring villagers, jamii ambayo wanakaa karibu na nini, na shule.
jamii na shule.
Sababu unaweza kuwa mzazi ya hiyo shule, lakini wewe sio jirani ya shule hiyo. True. True. Wewe unatoka Ukambani, but the child is in Nairobi. Or wewe unatoka Nairobi na mtoto wako Ukambani.
Yako Ukambani.
Are we there? The village, the community ile iko hapo karibu na shule, uhusiano yao na shule iko namna gani? Very simple example. Juzi unaona watoto wamechoma shule, Watu kutoka kwa jamii wanaingia kwa shule kusaidia watoto, wanawarushia mawe. You saw it here, isn't it? Just recently, jamani. Now, hiyo uhusiano kwanza ni lazima ipatikane. Tukiwa tumepata hiyo uhusiano ama tumekosa uhusiano, vitu kama hizi, makosa ya watoto hutokea. Na usisahau ya kwamba sasa tunaongea kuhusu 10 schools in one constituency. And I want to tell you, it is not possible. Ni lazima kuna kitu. Na hii kitu tokea wapi? Hii kitu hutokea kwanza kwa watoto. Huwezi kuniambia kila shule wamekosa njia ya kukaa na watoto mpaka shule 11 inachomeka. Hizi ni vitu lazima tukubaliane, na mimi siwezi kutanganya hapa. In our schools, hawa watoto tunapeleka shule. Sasa tuko na watoto ambaye wanatumia
Mihadarati.
mihadarati, bangi tunawapata nazo kwa shule. And that is why we first of all talked of the fencing. Na hizo mafence ukitoka kwa shule unakuta wengine wametoboa na wanapata mihadarati kutoka kwa fence, wanahusiwa na tena villagers. Hii kitu mtoto yako ni mzuri sana, lakini mtoto ya Lumumba ni mbaya sana. Yeye anafuta bangi, atafuta ule mtoto wengine hivi hivi, na tunawakuta baada ya kupata hii watoto, sisi kuna mkutano inafanywa na committee ya discipline in the school first. Are we together? In the teachers. Ikitoka hapo kwa teachers ambaye wameshafanya na wamegundua ya kwamba hii kitu inaenea ama sio mzuri, huletwa kwa board. Na kabla ijaletwa kwa board, inaletwa kwa board of discipline. Sasa mimi kama chair na walimu na wenzangu tunataka kusikiza mtoto kila moja, ilianzaje? Ndio unakuta kusema mimi nililetewa na mtoto fulani na huyu ndio aliambukisha huyu. Unaona hiyo? Sasa tunarudi tunajadiliana. Kazi yetu sio kufukusa mtoto kwenda kukaa nyumbani. We want these children to be in school. So we have tuko na njia ya discipline of these children, maybe sent home for some little time, come back or go to the counseling and get a report of that. When the child comes, tayari anakaa akijua ya kwamba amemaliza sessions na amebadilika. We want that child in school. Now let's go to the 10 schools. The 10 schools, I want to tell you the regulations zote za shule zinakaa pamoja tu, isipokuwa kuna jambo moja na nyingine ambaye hawafanyi. Kwa shule zingine vile Jamal alisema, you might not call everybody in a group. We do it sometimes. But kuna system ambaye tumeona. I really work in the hizi mashule ambaye ziko Eastlands in Nairobi.
Maeneo ya mitaani.
Maeneo ya mitaa, iwe Kariobangi, Huruma, Ruaraka, Dandora. Those schools I really visit. But what happens and what has the teachers done? Wametengeneza kikao kwa wiki kwa watoto.
Haya, shikilia hapo pia, kwa sababu tungetaka kujua hivi vikao vinahakikishwaje kwamba kinachojadiliwa pale hakitamhujumu mtoto mmoja, kwa sababu kuna yule ambaye anaweza jizungumza kile ambacho atakisema, mwalimu akuwa kila wakati anatumia hicho kumshusha chini na kushusha hadhi yake. Na kwa nini pia, mbona baadhi ya wanafunzi wanadhulumiwa lakini wanaogopa kusema? Mtazamaji, kufikia hapa nachukua pumziko fupi mno, baadaye tutakuwa tunarejea kwenye awamu ya 4 na ya mwisho ya mjadala wetu kwenye kipindi cha Yanayojiri.
We value your feedback and welcome your comments, queries, and complaints regarding our content. You can get in touch with us via SMS on 22151, call 0719 012 111, or 0732 142 000 or email feedback@standardmedia.co.ke. Our PO Box number is 30080-00100 Nairobi, or deliver to our offices at Standard Group Center, Mombasa Road, Nairobi.
I make Monday count by reading Health and Science. It helps me eat healthy, live healthy, and stay healthy.
Setting the standard every day of the week. The Standard, Kenya's bold newspaper.
Posted yesterday? Still no calls? Your brand deserves more than silence. Get seen, get sales, get into hashtag Tuko Soko. Just 6K puts your biz in front of 5 million people in just 2 days. Ads on Standard Digital, traffic, visibility, results. Tuko Soko. Call or WhatsApp 0704 565545. Let's sell something. Your hustle, our platform, we've got you.
Tulipatana Bongo Mikocheni, kwa zangu bichi nalo upepo wa bahari.
DJ Tatua, Tatua, Tatua.
Take it to the max. Take it to the Kama siwe baba, ningekuwa wapi leo? But she deserve a princess treatment, oh. You're a queen and more. As I dey see you.
Jululu, shani tagani kamefall bungulu. Akoma mimi niko mabungulu. Ashajileta nisha za machungulu.
Karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa ni saa 6 na dakika 38 tukiingia katika sehemu ya mwisho ya mdahalo kuhusiana na usalama wa wanafunzi shuleni. Kabla ya kuchukua pumziko, Lumumba alikuwa anaelezea kuhusu jinsi hizi kamati za nidhamu zinavyotekeleza majukumu ama jinsi zinavyostahili kutekeleza majukumu, na panafaa kuwa na ushirikiano kati ya shule, wakuu wa shule, wanafunzi, walimu pamoja na jamii ya hiyo shule. Lakini nikitaka Jamal kusikia kutoka kwako, ni kipi ambacho kitamfanya mwanafunzi awe na uhuru wa kujieleza na kulalamika iwapo kwanza haki zake zimekiukwa na mwalimu au na mfanyakazi katika hiyo shule, kwa sababu pia kuna wafanyikazi, kuna madereva ambao wanapeleka watoto wetu nyumbani, yes, na pia kuwachukua asubuhi kutoka nyumbani hadi shuleni. Ama ni kipi ambacho kitamfanya mwanafunzi aogope iwapo atadhulumiwa?
Shukran sana dada Agnes, na hilo ni swali ambalo limekuwa nikiliwazia sana, kwa sababu tangu nikiwa nasoma mpaka nimekuwa nahudhuria hapa na pale, naona hiyo ndio changamoto. Kwa nini mwanafunzi huyu ameweza kunifunulia mimi chenye anapitia ndani ya shule hii na hajaweza funulia mwenye ako ndani ya shule hiyo? Jambo la kwanza naweza sema ni kwamba kutokuwa na imani ya mamlaka, kwamba mimi ni mwanafunzi lakini sina imani na principal, sina imani na deputy, hii mamlaka yenye iko sina imani nayo.
Na ni kipi ambacho kitamfanya huyo mwanafunzi akose imani na mkuu wa shule yake?
Shukran sana. Ukosefu wa imani ni kwamba before uweze kupeleka kesi yako ni kwamba umesikia mwingine alifanyiwa hivi, amepeleka, no action. Shule inaogopa, tukichukua hatua tutaharibu jina la shule. Hii ni shule kubwa, hii shule inajulikana, ni shule ya kitaifa. So iwapo utachukua hatua tupeleke mbele, tumeharibu. Sisi huwa tunasema Gen Z, umechoma, Umechoma picha ya shule kwamba hata admission zitapungua next year. The hot cake kwamba kila mtu ana ari ya kujiunga na shule hiyo itapungua. Pia utaharibu jina shule kwa jamii. Pia utaharibu utendakazi wa mwalimu mkuu. Kwamba siwezi tenda kazi, kwamba jamii itaona kwamba huyu mwalimu mkuu ahamishwe, kwamba mbona shule sasa hii imeharibika kuja yeye. Na huyu ni mwenzetu, huyu mwalimu ni mwenzetu. Wacha tustiriane, wacha tumpe hifadhi. Leo ni yeye, kesho ni mimi. Hizo mentality ndio kwamba mamlaka huwa iko nayo. Na wanafunzi husema kwamba mwewe atapata vipi haki katika mahakama ya kuku? Hiyo ndio mentality ama ndio wazo wanafunzi wako nayo kwamba mimi ni mwewe, napeleka kesi yangu kumshtaki kuku kwa mahakama ya kuku, haki itatoka wapi?
Mbele ya kuku.
Ni jambo ambalo halijawahi kutokea.
Haya,
Unaenda unasema kwamba chakula kimewekwa mafuta taa mengi, no action. Mabweni kuna kunguni wanatumaliza, hakulaliki, no action.
mwalimu fulani.
Mwalimu fulani akikuja kutuamsha asubuhi ni sawa, hiyo ni kazi yake, yeye ni boarding master. Kuna kumwamsha mtu na nidhamu. Amemwamsha mtu mwenzetu ameanguka, ako dispensary, no action. Tukija hapo kwamba kesi imeletwa, imeanza na disciplinary committee ambao ni walimu wako na nia safi kabisa, sababu mwalimu ametoka Turkana, mwingine Nakuru, Kakamega, wamekuja katika hiyo shule, wao ni disciplinary committee. Kuna kesi imetokea, wataishughulikia, watakaa chini, wanafunzi wanapanga kuchoma, ni sawa. Itaenda sasa kwa disciplinary committee ya cheo cha juu ambao sasa mzee wangu Bwana Lumumba ataitwa. Itoke hapo iende sasa kwa kamati ambao ni board of management. Hiyo nao sahihi ndio imeathirika kwa hapa nchini Kenya. Niulize kwa nini dada Agnes? Inaathiriwa na wanasiasa. Mimi nikiingia mimi ndio mbunge wa eneo hilo, nitabadilisha board of management wa hiyo shule, niweke makampena wangu.
Yes.
Tusemeni ule ukweli mambo ambayo inafanyika ili tutoe suluhu. Mimi nimeingia, mimi ndio mbunge wa eneo hili, basi hilo eneo bunge zima shule 10 zitachomeka kwa nini katika eneo bunge moja?
How?
Ni kina nani board of management? Hao ndio wanafaa kwanza waulizwe. Nitakuja niweke makampena wangu. Kampena hapo kuna watoto ambao hata sio makampena peke yake. Kuna watoto wamekuja kutoka sehemu tofauti tofauti, waliitwa, unapata calling letter, unapeleka mtoto wako shule. Mtoto na mzazi akifika hapo kwa hiyo shule, mikutano ya mambo ya mjadala wa mambo muhimu hayataki. Tusuluhishe hii hataki. Lakini kuna mkutano wa wazazi anakuja apige siasa. Hii ndio njia paso. Mimi nimekuwa hapa, nitakula mshahara wa bodi, nikihudhuria hiyo mkutano nitalipwa, mheshimiwa ataona nimefanya kazi, lakini maslahi ya wanafunzi husikilizi.
Haya, asante sana. Shikilia hapo kabla sijamhusisha Lumumba. Ningetaka pa sasa kupata semi zake Sandra. Sasa mwanafunzi amewasilisha kama jinsi wamezungumza vizuri sana na wamesema hali halisi ya jinsi shule zilivyo. Mwanafunzi sasa amepeleka malalamishi, uchunguzi umefanywa, mwalimu amepatikana kwa kweli ana hatia, alimdhulumu mwanafunzi mmoja au zaidi ya mmoja, lakini kisa kinaendelea kunyamaziwa. Sheria sasa hapa itamnusuru vipi mwanafunzi? Je, na huyu aliyenyamazia kama ni mkuu wa shule yuko huru ama pia anafaa kuchukuliwa hatua kulingana na sera na sheria?
Asante Agnes. Kuna sheria Kenya ambazo zinashughulikia masuala kama haya. Kuna katiba, kuna yenye tunaita Basic Education Act. Tuna section ambayo inasimamia Alliance Girls. Kuna Children's Act. So sheria ni nyingi. Na ndio nilikuwa nasema kuna sheria, kuna sera, kuna mikakati. Na hiyo hayo mambo matatu yanafaa kuenda pamoja sambamba.
Sambamba.
Yeah. Kwamba sheria kwanza zijulikane. Kunafaa kuwa hamasisho hata kwa hao watoto kuambia kwamba mko na haki gani mko nazo zenu za haki za elimu, haki za kujieleza, haki za kuhusishwa. Pia walimu wanafaa wajue kisheria. Na and I think they know, Bwana Patrick ameshaguzia swala I think la Teacher Service Commission na majukumu za taasisi fulani to make sure that some of these procedures watoto wanapata haki zao. So kuna swala la sheria ambalo watu wanafaa kujua. Swala la sheria ni mambo ya haki, sio mambo ya tutazingatia, tutafikiria. Ni haki ya mtoto, haki fulani za mtoto, haki za walimu, majukumu ya shule yako kwa sheria. Alafu kuna sera. Sasa mikakati inaingilia hapo kwamba kama kuna complaint fulani yenye imeletwa na hakuna ile action, kuna zile taasisi ambazo zimewekwa pia kisheria Zina majukumu ya kuhakikisha kwamba hiyo procedure na action ambayo inafaa kutekelezwa inatekelezwa. Tukienda kwa taasisi kama TSC, wako hata na jukumu la kuchunguza na kuchukua certain steps kuhusu maybe walimu ama shule fulani, kama wanaweza kusimamisha kazi ama wapeleleze ama hata wafanye ile, yani kutoa registration ya walimu. So kuna taasisi fulani, na pia tusisahau kwamba tukija kwa sheria kuna the institutions, even like enforcement institutions, like police institutions, kwamba kama shida haiwezi tatuliwa kwa hiyo environment ya shule, ichukuliwe hatua nyingine.
Ichukuliwe hatua nyingine.
Na sheria inavizia hiyo that kind of procedure, kwamba kama shule haiwezi, kuna taasisi, kuna institutions na kuna zenye zinasimamia sheria fulani.
Haya, asante. Muda haunasi, tuna dakika 4 sasa, mbili mbili sasa, alafu tumalizie. Nikija kwako Lumumba, ukitoa semi zako za mwisho, historia ya walimu, kwa sababu kuna walimu ambao wanatekeleza uhalifu kaunti fulani, pia wanapewa uhamisho. Wakati sasa mwalimu labda ni mwalimu mgeni ambaye anajiunga na shule fulani, historia ya huyo mwalimu huwa inafuatwa na ni haki kisheria kufuata historia ya mwalimu, ama itakuwa ni kuingilia maisha yake binafsi?
Hakuna sheria inakataa, kwa sababu hata sisi kama board na tumeletewa mwalimu kwa shule, na ni lazima pia tujue ametoka wapi hiyo shule na ni nini imemtoa, or even performance of the school. How has he been or he has been performing in the previous school when he's coming here? Because if our grade is already at 6 or 7 and the school she or he is coming from was at 2 or 3, is this teacher also able to work with us and maintain this grade for our children? Kuna sheria ya kufuata na hata tunaweza kupeana habari kwa TSC. Hiyo iko. Ya pili, mwalimu kama amefanya makosa, nimeshaona mingi, nimeshakaa kwa kikao ya walimu ambao wamekosa, wamedhulumu watoto, na kuna walimu ambaye tunakaa chini kama board mpaka turudi tuite mpaka TSC board that comes in that meeting, ndio ihakikisha kwamba nao hii case ni lazima itoke hapa sasa iende kwa TSC. Are we together? Mwalimu anakuwa stopped from work, ata attend that meeting or that committee ya TSC, na walimu wengi wengine wamefutwa hata kazi.
Haya, asante, shikilia hapo sasa.
Na lakini ya mwisho,
Kidogo tu kwa sekunde 10 tu.
yes, ya mwisho pia ujue ya kwamba kwa haya yote pia ambaye pia inafanyika kwa walimu hufanyika kwa watoto. Ile kitu ambaye lazima tukubali. We have even seen girls seducing teachers. Are you seeing that? It happens. And then when you find a teacher, then who was going against or approaching the teacher for friendship. Na unakuta hizi vitu inapatikana. So inatatuliwa kulingana na vile imekuja kwa usule.
Haya, nishikilia hapo, muda haunasi. Nataka Jamala tupe semi zake za mwisho. Wakati unapotoa hizi hotuba kwa shule, wanaelewa uhusiano wao na wanafunzi unafaa kufikia kiwango kipi? Na je, pia mwanafunzi anafahamu uhusiano wake na mwalimu unafaa kufikia wapi ili asipitilize mipaka?
Yes.
Shukran sana dada Agnes. Kitu mimi najua na kitu huwa ninaamini ni kwamba mwalimu ni mzazi. Unapokuwa kidato cha kwanza mpaka cha nne, unapokuwa darasa la kwanza mpaka la nane, hapo ndio wewe unalelewa. Ni kama umeenda pengine ni rehabilitation center ama hapo ndio malezi yako. Unafaa uwe na ule uhuru wa kuweza kumwambia mama, niko na shida hii, baba, niko na shida hii. Vile unaambia mzazi ndio utaambia mwalimu. Na mwanafunzi anafaa ajue kwamba huyu ni mzazi, huyu si rika langu, huyu ni mzazi wangu. Tukiwa hapa shule ni guardian. Sahi yeye ni mlezi, niko chini yake. So ni kama mimi ni mgonjwa, Namwambia yeye ndo atanipa suluhu. Kama kuna uwezo wa kunipeleka hospitali atanipeleka. Kama hana ugonjwa unafaa niende nyumbani nisiambukize wengine, ndo atapigia mzazi simu. Pesa imeniishia, yeye ndo atapigia mzazi, ama kaniona kama mtoto wake atanipatia. Wako walimu wanafanya hivyo. Lakini ile pati ya kwamba unaona kwamba authoritarian authority, wewe ndio uko na mamlaka, mimi ndio mwalimu, na kwamba nitafanya lolote, na kwamba tuko na katiba, tuko sijui na mambo na sheria, lakini utekelezaji ni hafifu.
Kujipiga kifua.
Kuna pia mapendeleo, kuna pia mambo na chai, unapewa rushwa. Na pia wanafunzi hawajui haki zao. Tunasema kwamba nikiwa katika shule ya upili, haya ni maisha ya shule.
Haya, shikilia hapo. Asante sana Patrick Lumumba, mwanachama katika kamati za shule za nidhamu za shule mbalimbali, Muadh Jamal, mtetezi wa elimu, na Sandra Musoga, mkuu hamasa katika shirika la Save the Children. Mdahalo kuhusiana na usalama wa wanafunzi wakiwa shuleni. Nasema asante sana kwa muda wako na pia kwa wote waliofanikisha taarifa za yanayojiri kuanzia mwendo wa saa 5 kamili hadi sasa. Nasema asante sana. Mimi ni Agnes Gakunga na mwana mwenzangu Grace Ng'ang'a amejiandaa kukuletea taarifa za desk. Endelea kutazama KTN.